Assalamu alaikum TeamWizard, welcome back to another vlog. So, kabla mujauliza niko wapi hapa, currently I'm in Malindi right now. Shaona? So, sijakuja vacation wala nini, nakuja kuattend a wedding at Wito. I was invited by a fan here, so it was requested, so I had to come for my fans, au sio? So, kabla tujaanza vlog, kuna mengi twafaa tulikuwa tuongee. Kama jana yake ilikuwa tumeingia jana usiku, we didn't vlog because we entered late, ilikuwa na ni usiku kabisa. But still the day is not over, we can still start, we can still make the day better. Right now it's currently 6, so we need to head to Tana, then to Wito. Follow me first, let me go take a shower, then we will talk.
Saa 5 kutoka saa hii, hata ni Ahmed ndo haja voe. Usichukue sabuni mvua inyesha.
So afadhali sahi nishashawa, at least sahi nimechangamka, naweza ongea vizuri sasa. Pale saa zile ilikuwa sijui naongea nini. First thing, kama nilivyowaambia, my fan is an Oromo. Tumekuja hapa to make her happy, to showcase the culture that we have, tuweza chekeshana na pia tukafundishana. Na this trip sikuja peke yangu, nakuja with the boys, my best friends.
With the team, the A team,
Wa kwanza Mbarak kama mnavyomjua.
Kama kawa kama dawa.
Ah, kabisa.
OROMIAN.
We have Wario, yeye ndo tour guide wetu sasa, huyu ndo atatuonesha kila mahali. And then we have huyu hapa, oe.
Ala ala.
Ba.
Mbona onekani wewe?
Njoo karibu.
Mbwa.
Sura mbona sionekani?
Huyu ni Abduli huyu.
Chanyege.
Jamaa kasirika vile anamshwa mapema mzee, alikuwa kwa nilala flat. Yaani nakwambia ile safari ya jana watu wamechoka kabisa, tunaingia usiku, hatukuweza kuvlog kitu. Lakini sasa hii first stop Tana River. Twenda pale tuangalie Tana River vile ilivyo, then ndo tutaelekea Witu sasa. Twende kwa harusi, twende tukapige mtele. Ama jamaa wasemaje?
Mtele muhimu baba.
Kwa mtele kama kawaida.
Unajua ndo mambo yetu hayo.
Usilete aibu lakini. Then next time kama tutakuja hapa ndo tutawashowcaseia this place vizuri, tuoneshe nani alitu host na kila mtu. Sasa hii wacha tukimbilie pale, we are out of time.
Andika mwenyewe atafuta sababu ya kudedi hapo alipo.
Oe, sijaoga.
Mbona huyu jamaa taabanika hivi? Ana nini? Oe.
Anandaa.
Ana nini?
Anandaa.
Ah!
Jua hiyo.
Sante, ana nini? Andaa.
Anandaa.
Huwezi safari.
Jua hilo mamako sikijua ile.
Huku chumvi haiuzwi ni bure.
Chumvi mimi mpaka na siku ni maana kwa hiyo mbali.
Hii hapa. Nini baba? Leo na mtoto akichota maji kwa nini?
Utanisifu?
Uza sura, uza sura.
Uza sura hapa.
Utanisifu?
Sura mpaka uzolee.
Uza sura hapa uongee sasa hapa.
Ai.
Ah. Sikia.
Angalia pita
Huyu ndo boss kubwa sasa huyo.
Jamaa twende hivi ama tuzunguka
pita left, left,
Huyu ndo the plug.
roundabout?
left.
Fuata wewe basi.
Sasa wewe uko Kenya na ujui.
Unisifu baadaye.
Hiyo lori.
Useme this is the owner of the car.
Okay, this is the owner of this car ambayo gari ina ringtone.
This is the chaufa.
Nini?
Chaufa.
That's the owner of the ringtone. Inaitwa
So tushafika hapo mahali kwetu nini Oda, si ndio?
Oda.
Na hivyo mnavyoiona hapo na nimeweka kwenye screen hapo tulivyoingia. Lakini tuambao tunataka kushuka, lakini kuna mjamaa hapa tuambia kuna simba hapa. Aliwahi kuja kuona usiku akaumwa mguu, lakini bahati ukapona. Sasa sijui ya kweli. Umeumwa wapi?
Matatu.
Pichi pichi pichi.
Tunasema sio ile mvua ilikuwa inanyesha.
Mvua ni kule nini? Sio huku. Si mambo yetu haya. Cheki huku.
Hamjazoea vitu hivi.
Na kumekauka this side.
Wewe enda nini? Waweza simamisha Ahmed akakaa pale tukampiga picha.
Ahmed, mtatoka kali hiyo picha.
Shuka peke yako.
Ni peke yenu.
Na kikoti chako. This time.
Ah, watu watembea pale.
Wapiga vitu na mkojo.
Oh, tulikatai mambo kukojoa public jamaa.
Nakata mswaki.
Shauri yenu haya, Simba huyo.
Ilikataliwa jamaa.
Angalia hati maneja wetu yule wakojoa. So tushafika hapa Oda sasa hii. Jogoo wa mjini sasa tunkuja wika shambani sasa hapa. Kidogo tutazunguka tuje tuoneshe oneshe. Mwenyewe napiga kikoti changu cha Nat Geo Wild. Kitu kimoja ninafanya blanda moja. Ninasahau kubeba slippers. Naenda safari nabeba raba peke yake. Kwa hivyo leo navaa kikoi na raba chini, sijavaa bado. Angalau onesha guo yenyewe ndio hilo. Tutatafuta breakfast sasa, tukishashiba sasa, tukishatia nguvu ndio tutazunguka sasa tuone mji kidogo, tuoneshe na nyinyi pia. Na bado safari haijaisha hapa, safari ni ya Wito. Huko ndo harusi iko huko. Sasa hapa tushikia kidogo, tuvute vute pumzi alafu ndo tuelekee huko.
Unasema ni jogo lapi?
Jogo la mjini linkuja ika shambani. Kokoriko. So kama mlivyoona, hii ndo Oda na hii ndo iko katika Tana River. Na ku drive from Mombasa hapa mpaka hapa ni 6 hours.
Yeah.
Alafu thanks to this guy ameweza kutuzungusha hapa kote. Sikuweza kuongea shots zingine kwa sababu mic ilikuwa imekufa. Lakini sasa tumepata tena. So ametuzungusha, tumeweza kukaa na vijana wenzetu. Pia akatueleza moja amekuwa recently ameoa. So there's a tradition ambayo ukiingia kwa mtu aliooa recently anakupatia a thread, this thread ambayo sote tumepewa hapa. Hii hapa inaitwa darar.
Darara.
Darar, sio?
Darara.
Yeah. Hii ina symbolize kama wewe you are next.
Yeah.
Sio? So alafu kitu pia nimelearn about this place is everyone is humble, polite. Kila mahali unakuwa welcome, unapewa vikombe vya chai mzee paka do tumbo linjaa maziwa. So na tukafundishwa types of marriages ambazo zina happen hapa. Tuieleze sahi ama
Sisi tutaelezea tukikaa hivi.
tuelezea tukikaa. So it was yani kuna mambo mingi tumefundishwa. So kama tunavyoona ndo hivi, nita end vlog hapa, itakuwa a separate vlog, na ile ya wedding ambayo tunaenda it will be a separate vlog inshallah. Hii ni vlog 2, ile ni vlog 3. See you soon. Hope muna enjoy this.
Naona kamera ileta mpaka mdomoni. Na vile na njaa nitaila sasa hivi.